Utofauti kati ya mwanamke na mwanaume pindi ambapo mahusiano yao yanakuwa yamefika mwisho ni huu hapa. Mwanamke inapokuwa mahusiano yake yamefika mwisho, mwanaume amemwambia hamtaki au yeye amekubali kuachana na huyo mwanaume. Kitu ambacho kitamuumiza zaidi mwanaume kumpata mwanamke mrembo zaidi ama mzuri zaidi kumzidi yeye. Hiko ndo kitu ambacho wanawake wanaumia. Lakini ubaya wa mwanaume akikuacha mkiwa kwenye mahusiano au mmeachana, jua ni mtu ambaye anapata gharama sana kukufuatilia na anapoteza muda wake mwingi kukufuatilia. Yaani mwanaume ukiachana naye au akikuacha mwenyewe kwa ridhaa yake, haimaanishi kuwa ataacha kukufuatilia. Yaani ni atakufuatilia zaidi tofauti na mlivyokuwa kwenye mahusiano pamoja. Ili mradi tu ajue kitu gani kinakupa furaha, huyo mwanaume uliye naye amemzidi nini, yaani anakufanyia vitu gani. Kwa hivyo usikasirike unapoachana na mwanaume afu akawa ni mtu ambaye anakufuatilia sana. Ni kawaida yao kwa sababu hawapendagi kumuona mwanamke akiwa na furaha na mwanaume mwingine tofauti na yeye. Pia usichukie sana mwanamke wako umeachana naye anaanza kukwambia ni mwanamke yenyewe uliokuwa naye ni mbaya, hajanizidi chochote. Ndivyo tulivyowaga, hatupendi wanaume wawachukue wanawake ambao wametuzidi kila kitu.